Nipende kumshukuru Mungu kwa neema aliyoweza kutupatia. Ametuwezesha, ametupigania wiki nzima. Ni vingi ambavyo vingetukumba, vilitamani turudi nyuma, lakini neema iliyoachiliwa juu yako imeweza kukuwezesha umefika mahali hapa. Ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa Bwana 2024, tutaenda kuangalia na kusoma kichwa cha somo kinachosema vipawa vya kiroho kwenye maisha ya kanisa. Mmoja anisomee kitabu cha Warumi 1:12. Kila mmoja ana kipawa chake, kila mmoja kuna jinsi anavyojisikia ndani yake kuitenda kazi ya Mungu katika kanisa. Twende na mimi Wafilipi 2:1-3. Ile karama ulionayo ndani yako imsaidie na mwingine. Kile kipawa ulichopewa kiwe ni kwa faida ya mwingine, sio kwa faida yako peke yako. Lakini Wakristo wengi hatupendi kujiweka wazi. Karama unayo, lakini inakuwa ni faida yako na familia yako. Unapenda kuabudiwa. Mwanadamu yeyote hadumu katika heshima. Hiyo heshima ulionayo, hiyo heshima unayotembea nayo leo, ipo siku itashuka. Haleluya! Usijivunie ukavaa ukapendeza ukaona wewe ndio wewe, hakuna mwingine. Tutaangalia mambo yanayotusaidia kuelewa vipawa vya kiroho. Cha kwanza, vipawa vya kiroho na vile vya kawaida. Vipawa vya kiroho ni vile vipawa ambavyo Mungu amewapa Wakristo ili wawasaidie wengine kwenye maisha yao ya Kikristo. Twende na mimi Tito 1, Tito 1:9-10. Mungu akutie nguvu. La pili, chanzo cha vipawa vya kiroho. Leo tunataka tuchambue vizuri vipawa hivi. Yamkini kuna mtu aliyoko hapa ana kipawa lakini hakielewielewi. Agano Jipya linafunza ya kwamba Kristo huwapa Wakristo vipawa vya kiroho. Kwa mfano, twende na mimi Waefeso 4:7, alafu tutaruka ya 7 hiyo tusome 11 hadi 12. Hili linatufunza kumtazamia Kristo atupe njia ya kutumikia mwili wake na kutupa uwezo wa kutumika vyema. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Bwana asipojiachilia ndani yako, wewe kazi unayoifanya ni kazi bure. Namba tatu, lengo la vipawa vya kiroho. Tumeangalia vipawa vya kiroho na vile vya kawaida, tukaja chanzo cha vipawa vya kiroho. Sasa tunaangalia lengo la vipawa vya kiroho. Mungu aliwapa kila Mkristo kipawa ili kumbariki mwili wote wa Kristo na sisi tuwe wa muhimu zaidi. Twende na mimi Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 27. Simama kwa karama yako. Lakini leo watu tunadharauliana, tunachekana. Ukimkuta mhubiri anahubiri, nasema huyo naye anapotosha maandiko, hajui kuhubiri. Laiti kama ningekuwa mimi, ningepiga 1 2 3 na watu wangenishangaa. Lakini angalia yule anavyohubiri. Tunachekana, tunadharauliana. Mungu atutie nguvu. Kipengele cha nne, vipawa tofauti vya kiroho. Tunaweza kukumbuka vipawa tofauti vilivyoko kanisani. Agano Jipya linadhihirisha vipawa tofauti, nasi tutazitazama hapa. Kipengele cha kwanza hiki, majukumu tofauti. Twende na mimi Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Kipengele cha tatu, sifa tofauti. Twende na mimi Petro wa kwanza 4:11. Kipengele cha nne, vipawa tofauti kwa ujumla. Hivyo ni vipawa tofauti tofauti ambavyo viko ndani ya kanisa. Kipengele cha tano, kuwepo kwa vipawa vya kiroho hivi leo. Kristo alitoa kipawa cha utume kwa kizazi cha kwanza cha kanisa pekee. Tukikubali hili basi, tutaona ya kwamba kuna vipawa vingine vilivyotolewa kwa ajili ya lengo hilo hilo. Wakorintho wa pili 12:12. Mungu alibariki neno hili na lifanye kazi vyema sawa sana mapenzi yake ndani ya mioyo yetu. Amina.
Amen.